Ukateremka katika ardhi, na baada ya kuteremka mwezi ule ukapasuka vipande viwili, na baada ya kupasuka vipande viwili ukawa sawasawa. Wanada rafi'an sautahu, ule mwezi baada ya kukaa sawasawa umekuwa mzima kama ulivyokuwa, ule mwezi ukanyanyua sauti yake, bimaana ukasema kuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Mwezi ukasema kuwa Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Kashuhudia mwezi na Nabii Muhammad sallallahu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukasema kad aflaha man saddaqaka, mwezi ukasema amefaulu yule ambaye atakusadikisha wewe Nabii Muhammad. Wa qad khaba man khallafaka, na atapata hasara yule ambaye atakwenda tofauti na wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mfalme akamwambia, hili nimeshakuamini, niko tayari kusilimu, limebakia moja, baqiya li shartu, limebakia moja, sharti moja. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Habibu ibn Maliki, inna laka bintan, hakika wewe una binti, ma laha yadani, mtoto huyu hana mikono miwili, wala rijilani, na wala hana miguu miwili. Qala Habibu ibn Maliki, katika uwanja ule Habibu ibn Malik akasema, ya ahla Maka, nyinyi watu wa Maka, la kufra, hakuna ukafiri sasa. Baada al-iman, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, la kufra baada al-yaqin, hakuna ukafiri baada ya kuona waziwazi. Nimeona waziwazi katika kile nilichokusudia, nimeona waziwazi. Shuhudieni mimi Habibu ibn Maliki ninatamka shahada, na akatamka ashahada shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, akatamka shahada na akawa ni miongoni mwa Waislamu wale waliosilimu. Abu Jahali akamwambia, wewe kumbe si lolote, kwa muujiza mdogo, si tumeona mengi kuliko hili. Huu muujiza mdogo au uchawi huu mdogo umekusababisha wewe kusilimu. Akasema hii ni kweli, na nitaiamurisha familia yangu wamfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na waisome Qur'ani na wapate mwongozo uliokuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, kwa kila Muislamu anatakiwa amaadhimishe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kila Muislamu anatakiwa atekeleze hili nyumbani kwake na familia yake na kila sehemu, ili aweze kuandikiwa thawabu 10 na kufutiwa madhambi 10. Na ni wajibu wa kila Muislamu kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala